GB, tumesikia mnamtaka mtoto wa Chamazi aliyekataa kula ugali na sukari kule alikokuwa akicheza. Vipi, mnamchukua msimu huu kuelekea dirisha dogo la usajili?
FEISAL Simba wote hawa wanatakana. Umeelewa? Simba wanamtaka FEISAL na FEISAL anaitaka Simba. Yaani yuko wazi. Hata baba yake alomlea katika malezi ya mpira, Mwigulu Nchemba, swaiba wangu, naye vile vile anataka FEISAL aje Simba. Mwigulu si alishapost. Si alishasema FEISAL sasa hivi ni wakati umefikia wewe kwenda wapi? Simba. Ushacheza Yanga, ushacheza Azam. Sasa nenda kacheze Simba. Mwigulu huyo. Sasa kama yule ni baba yake wa mpira, ndio alomtoa Zanzibar akamleta Tanzania hapa. Ndio alomlea kimpira. Sasa FEISAL nani atakataa? Na familia kina FEISAL ni Simba, kakake ni Simba. Kwa FEISAL kuja Simba ni swala la muda tu.
Kwa mnamchukua?
Tunamchukua FEISAL, anakuja Simba.
Hayo makando kando kusema sio mkataba mgumu aliongea nao na Yanga, vipi uweze kuwazoea wenyewe kumchukua FEISAL?
Vipengele vyao vya mkataba vishaisha. Umeelewa? Ndio vinamalizikia ili dirisha dogo, atakuwa tayari ameshamaliza kipengele chao. Si unajua washamba shamba wala roho mbaya, wao wanapenda wachezaji wa wenzao. Lakini wachezaji wao unakuta wanafanya nini? Wanawazuia. Leo mtu kama Mzize alitakuwa na Wydad Casablanca. Hivi kuna haja gani ya kumzuia? Na niliwapa angalizo, mnamzuia Mzize, lakini kama mwenyewe hataki, nyinyi mnamzuia kwa nguvu kutokana na mkataba mrefu mlompa. Huyu hatocheza mpira, hatojikomiti katika kuipambania timu. Na sasa hivi unamwona Mzize ajifanya anaumwa mara hivi mara hivi. Umeelewa?
Tunamwona KIPRE JUNIOR anatajwa na nyinyi kumchukua tena kumrudisha Tanzania ndani ya uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Nani anaondoka kuchukua nafasi ya KIPRE JUNIOR?
Kwanza KIPRE JUNIOR kule amepelekwa kwenda kuvundikwa. Si umeelewa? Kule KIPRE JUNIOR alipelekwa kwenda kuvundikwa. Hatukumchukua moja kwa moja kwa sababu Azam angekataa. Ndio maana akachukuliwa kule kama kauzwa wapi? Uarabuni. Alivyoenda kule tayari dirisha dogo anarudi wapi? Ili jina lake lisichukuliwe na Azam. Si umeelewa? Kwa hiyo ile ilikuwa ni janja ya kumzungusha KIPRE JUNIOR.
Ina maana uhuni mlifanya nyinyi?
Wewe unapoambiwa Simba na viongozi bora unafikiri mchezo. Mpira ni umafia. Hivi vitu vinafanyika hata Man City wamefanyiwa hivyo. Umeelewa? Man City wamefanyiwa hivyo wakati Cristiano Ronaldo anatoka Juve, anataka kuelekea Man City. Ferguson amemshauri Cristiano Ronaldo usiende Man City. Akachenjiwa hewani jia juu kwa juu akaenda wapi? Akaenda Newcastle. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida sana katika swala nini la mpira.
Tunaona Elie Mpanzu, mchezaji ambaye amemsajili dirisha kubwa lakini hajapata nafasi ya kucheza. Hivi karibuni anakuja kucheza ndani ya klabu ya Simba live kabisa. Tunategemea nini kutoka kwa Elie Mpanzu?
Elie Mpanzu ni muda tu kuanzia tarehe 15 mwezi huu. Sawa? Elie mwezi unaokuja Elie Mpanzu anaanza kutumia. Likifunguliwa dirisha. Unaona ile ni bilioni za fedha zimewekwa. Na tutarajie makubwa sana.
Lakini watani zenu wanasema amesajili Galasa, ndio maana kocha Fadlu anatumia muda mrefu kumwandaa.
Fadi Lusoka anamwandaa nani? Anamwandaa Mpanzu. Mpanzu sio mchezaji wa kuandaliwa. Mpanzu anasubiria muda wa dirisha lifunguliwe aweze kufanya nini? Aweze kuingia. Na hawa wanaokuambia wanaopiga hivyo vijembe ni sawa sawa na Sungula. Sungula alirukaruka kazitaka ndizi, alipoona kazikosa akasemaje? Sistaki mbichi mbichi hizi. Wamemfuatilia sana Mpanzu AS Vita, wamemkosa. Kwa hiyo hawana hela.
Ndani ya Simba tuliona Chama alitikisa sana misimu kadhaa iliyopita. Nani sasa hivi unamwona amechukua nafasi ya Chama na Chama tena mmeona hafai tena ndani ya klabu ya Simba? Anatikisa Simba hivi sasa, mchezaji ambaye unasema GB 68 huyu mimi ananikosha sana. Ni nani kwako?
Chincha Sawa, kijana mdogo mwenye umri mdogo. Umeelewa? Sasa taasisi ya Simba hayupo mtu mmoja. Wachezaji wote Simba unajua sasa hivi walichokifanya wametengeneza timu. Sio kutengeneza mchezaji mmoja aje baadaye atulingie kama alivyokuwa atulingia Chama. Umeelewa? Unapotengeneza mchezaji mmoja hawe kioo, alafu baadaye atoi taswira nzuri, huwa mara nyingi anaivuruga timu. Lakini mwaka huu kila mchezaji wa Simba anakupa kitu. Lakini mchezaji ambaye anakaa nafasi ya Chama ni Jincha Zau.
Vipi Fernandez Mavambo?
Mavambo kama kawaida, ile midfield baba, yule ni hatari. Umeelewa? Yule ni hatari, yule ni mwamba. Anajua kupiga mbali, anajua kufunga, analijua goli, anajua kuzuia, anajua kukaba. Yaani ukitaka mpira wa kiuno unacheza naye, ukitaka mpira wa starehe unacheza naye. Mavitu yamejaa kama yote. Nguvu, akili, kila kitu.
Tulisikia sikia kwamba Striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala, huenda mkamwacha dirisha dogo na kuna mashine nyingine ikachukua nafasi yake. Hayo ni ya kweli?
Sasa wewe asiachwe Dube mpaka leo hana goli, hana assist. Ache Mukwala ana goli 2, ana assist 3. Propaganda hizo hatuvurugi sisi. Mwaka huu havurugwi mtu. Yaani mwaka huu tumenyoka namna hii.
Kwa hiyo amwache kabisa kabisa.
Hatumwachi. Kabisa kabisa.
Vipi kuhusiana na Pinipini Kamara? Nasikia kuna timu zinamtaka kumchukua, nyinyi mnyang'anywe Pinipini Kamara. Vipi, mnaenda kumwachia ama mnamshikilia?
Pimpin Kamara hawezi kuondoka Simba. Ukimwona Pimpin Kamara kaondoka Simba unajua anaenda Ulaya. Mwaka huu hatuachi mchezaji, hatuuzi mchezaji mpaka tutimize malengo yetu kwanza. Tukishatimiza malengo ndio tutafanya nini?
Mohamed Hussein hajaongeza mkataba mpaka hivi sasa. Vipi, ndio mnamwachia aende Kaizer Chiefs anakotakiwa au mnamuongezea mkataba mwingine?
Time will tell, wazungu wanasema. Muda utaongea.
Muda utaongea.
Muda utaongea.
Turudi sasa kwa watani zako Young Africans. Wenyewe msimu huu kwao ni changamoto, mechi tatu wamepoteza. Vipi na wenyewe warudi kwenye dirisha la usajili kufuta kikosi chao walichonacho hivi sasa na kuingiza watoto kama nyinyi ambavyo vimefanya?
Ally Kamwe si mtaalamu wa kutabiri. Alitabiri Simba hawezi kushinda mechi 5. Sisi tumempa kali ya mwaka. Yanga anafungwa mechi 5 mfululizo. Nilishaongea hiyo kabla ya mechi ya Azam. Anafungwa mechi 5 mfululizo. Washafungwa ngapi? 3. Bado na wadai mechi hizi 2.
Alafu kuna mtu amenidokeza kuhusiana na issue ya Yanga. Nimesikia na mzee Magoma amesema kwamba kuna mechi tano mpaka tufungwe Yanga ndo Yanga watambue wazee wetu walioilea Yanga kwamba tuna thamani ndani ya klabu ya Yanga. Hayo ni ya kweli bwana GB 64?
Hamna, wanafungwa kutokana na uwezo wa timu yao. Timu ishachoka. Yaani huo ndio uhalisia. Khalid Aucho amechoka, kina ya Okwasi, wachezaji wa Yanga wamechoka. Mimi nilitumia misemo miwili kipindi kile cha usajili. Misemo miwili ya Kizalamu, King Kimaraga na Kidevele Kiduka. Unaposema King Kimaraga, usione una kitu kingi kitakuja kitapungua kama unakitumia. Umeelewa? Kidevele Kiduka, ngoma ikilia sana ujue inaelekea kupasuka. Ndio timu ya Yanga.
Kwa hiyo ndio ngome imelia sana.
Ngoma ishalia sana inapasuka sasa.
Kwa hiyo kocha wao unamsemaje bwana Sidi Lomavic, endelea kubaki kuvumilia maumivu?
Sidi Lomavic hana makosa, makosa ni ya wachezaji. Experience matters ndio ilomletea matatizo. Amekutana na mwalimu mwenye experience kubwa, mwenye uzoefu na mwenye mbinu nyingi. Kwa hiyo yeye ndio mechi yake ya kwanza kimataifa. Kwa hiyo ndio maana unakuta amefanya nini? Kwa pale uzembe ni wa uongozi. Kumuondoa Gamondi kumleta nani? Kumleta mwalimu ambaye hana experience aina yoyote. Kwa hiyo uongozi ndio umekula kwake.
Wengine wanataka Gamondi arejee tena ndani ya klabu ya Young Africans. Je, atakubali kurejea kutokana na fedha aliyoipata?
Wazungu hawezi kurudi. Mzungu wa mara nyingi ukishamdhalilisha arudi.
Hawezi akarudi.
Hawezi kurudi.